Katika Zaburi ya 121 Daudi anasema, nitainua macho yangu juu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu upo katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yes, nachotaka hapo ukione ni kwamba kwa nini aliyeziumba mbingu na nchi ndiko mahali ambapo msaada wangu una uhakika wa kupatikana kwa sababu mbili. Cha kwanza ni kwamba tatizo linaweza likawa kubwa sana, lakini halitakuwa kubwa kuliko mbingu. Ikiwa na maana linaweza kuwa kubwa kuliko wasomi, linaweza kuwa kubwa kuliko madaktari, linaweza kuwa kubwa kuliko wenye pesa, linaweza kuwa kubwa kuliko wanasiasa. Asiwepo mtu yeyote wa kukusaidia hapa duniani. Lakini likishafika huko, limefika level ya mbingu, kwa maana limepita vipimo vya duniani. Daudi anasema yeye ndi Mungu aliyeziumba mbingu. Kwa hiyo nina uhakika wa kupata msaada kutoka kwake kwa sababu ndiye aliyeziumba mbingu. Lakini pia hata likawa tatizo likawa baya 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 baya, likanishusha likashusha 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 vipimo mpaka vya nchi, sawa, kama alivyosema Hana kwamba umuinua mnyonge kutoka mavumbini, mavumbini likakushusha ukawa mavumbini kabisa, sifuri. Bado Daudi anasema aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa nini nchi? Kwa sababu yeye ndo aliyeziumba mbingu na nchi, kwa anajua jinsi ya kunitoa kwenye nchi na akanipeleka juu. Kwa hiyo mwisho wa siku, tumaini langu, uhakika wangu wa mafanikio na uhakika wangu wa kutoka kwenye changamoto yote yule ni Bwana aliyeziumba mbingu, kwa sababu mbingu inamuitikia na ameumba nchi, na ndio maana nchi pia inamuitikia. Barikiwa sana.